Hello beautiful people, it's your boy OneMigel Africa and welcome back to this channel. Kila time kuna top trending stories na kila time mambo inazidi kuchemka kwenye mtandaoni. Na guys, you want to believe what's going on on internet, just after Dem wa Facebook ameweza kufika pale hivyo kwenye page yake na kisha kuweza kushare video fulani pale hivyo that imewacha a lot of people wakiwa na ushangao sana. Najua the week ijakuwa sawa, like kumekuwa na a lot of things that zimekuwa zikifanyika kwenye mtandaoni, lakini hata kama tuko kwenye hii tough time, like kuna a lot of things that zinafanyika kwenye nchi yetu, lakini kazi pia bado zinaendelea because at the end of the day pia lazima kuna bills, kuna a lot of things that watu wana need. Yes, tuko kwa huzuni sana sisi kama Wakenya, na pia apart from Kenya pia other countries pia wako pamoja na sisi because hii sio time rahisi sana. But hata kama tunapitia hayo yote, kuna something that Dem wa Facebook Baby ameweza kushare pale hivyo kwenye page yake, na ni something that imeweza kunibamba sana na pia imeweza kunimotivate because mi ni mtu mwenye nimekuwa nikifuatilia sana steps za Dem wa Facebook, na pia nimekuwa nikifuatilia even hiyo time yenye alikuwa pamoja na Oga Obinna, some of the things that zilikuwa zikifanyika pale ama some of the things that walikuwa wanafanya pamoja hiyo time yenye walikuwa wanafanya kazi pamoja. Oje saa zingine pia kwenye content, ukiwatch content ya mtu au watchingi tu content, na pia kuna something that pia tunafaa kuweka kwenye mind zetu that sio content tu yenye Obinna and Baby walikuwa wanafanya, but there are some of the things that also walikuwa wanafunza watu, ama kuna some of the things that tulikuwa tuna learn through the content that walikuwa wanafanya. So kenye imeniweza kunifurahisha pale hivyo kwenye video yenye Dem wa Facebook ameweza kushare kwenye page yake, because pia ameshare akiwa na familia yake, babake pale hivyo, mamake, na mimi nasemanga that mtoto ni baraka kwa mzazi. Na once baraka zako, like once Mungu amekugift kitu fulani, uanze pia kushikilia wazazi mkono, unapatanga like ile kenye unapata ama kenye imeweza kufungukia mkono wako huwa inakuja triple because of the blessings pia za wazazi. That's why unapatanga like saa zingine unapata mtu baraka zake zinaongezeka kila time, na unajiuliza like, manze, kwani wewe siri yako inakuwaga gani? Kumbe hujui, apart from yeye kujiombea, because pia tunajua Baby anakuanga prayerful sana, na once unajua Mungu wako, unaongea na Mungu fiti, and also mzazi pia wanakuweka kwa maombi, na pia ausahau watu wenye ulikuwa nao pamoja ama penye ulitoka, unapatanga like baraka zako zinaendelea kufunguka kila siku. Na tumekuwa tukiona hata after Dem wa Facebook aliweza kuweza kufungukia maisha yake, mlango zake ziliweza kufunguka. There's a lot of things that tumekuwa tukiona Baby akifanya, sio kwenye mtandaoni tu, hata kwenye grao. There's a lot of things that Baby amekuwa akifanya zenye huwa aweki kwenye kamera. Wajua pia inaendaga hivi hata kwenye wanasiasa pia unapatanga kuna some of the things zenye huwa hawapost kwenye mtandaoni. Hizo ni vitu zenye wanafanya chini ya maji. Yeah, hivyo tu pia inafanyika kwa content creators ama wasanii. Unapata kuna some of the things huwa wanafanya chini ya maji, like hawaweki kwenye public, because sio kila kitu inafaa kuwe kwenye public. Kuna some of the things that unafaa kuavoid sana kupost kwenye public, like unafaa kuweka kwenye private, yeah? So tumekuwa tukiona Baby amefanya vitu mob sana. Kuna huyu dem anaitwa Manzi wa Coach mwenye nishai muinterview by the way, after story yake iliweza kutamba sana, after Dem wa Facebook aliweza kumtoa kule ghetto, akaweza kumtafutia shule, because pia kuna some of the people wanateseka sana huku hivi chini ya maji. Unapata like mtu alimaliza hadi form 4, lakini sasa mzazi ama alikuwa ana grow chini ya mtu mwingine, ama alikuwa na grow tu kivyake, alipata kama wazazi wake pengine walikuwa wanapitia some of the things, wazazi hayuko, so unapata inakuwa time ngumu sana kwa mtoto kama yule. Hata after amemaliza form 4 unapata like sio rahisi hata yeye kupata do za kuingia kwenye campus, yeah. So niliona story ya Baby pale hivyo after amechukua Manzi wa Coach akampeleka pale hivyo Nakuru kwa shule fulani pale hivyo pia aweze kuendelea na masomo yake, na kupitia the situation yenye Manzi wa Coach alikuwa pia haikuwa rahisi. Na mi nakumbuka Dem wa Facebook before njia zake ziweze kufunguka, alikuwa anapitia the same situation that Manzi wa Coach alikuwa anapitia, na hizi zinaonyesha vizuri that Dem wa Facebook ni mtu mwenye Huwa hawezi sahau penye ametoka, na pia hawezi achilia watu wenye anaona like manze this person ako place yenye nilikuanga na kuna talent na pia ananihitaji hii time, na hii kitu kidogo yenye niko nayo acha nimshikilie mkono ili aweze kupata kitu fulani, pia aweze kusaidia familia because pia yeye familia anamtegemea. Sio hiyo point, hiyo pia nimepitia because ni some of the things that nimekuwa nikiona Baby akifanya, na mimi nasemanga that mtu apewe time, apewe flower yake time yenye ako hai, at least aone something that anafanya kuna watu wenye wame receive, ama something that anafanya kuna watu wenye wanaiona pale hivyo nje, yeah. So Baby amekuwa akionyeshana a lot of businesses pale hivyo kwenye mtandoni, some of the companies zenye amekuwa akiwakia, na pia tunasemanga that hata kama inafikaga time fulani unapata like dream zako zinakuwa sawa. Kama ulikuwa unawakia kampuni fulani, unapata like inafika time fulani unapata we mwenyewe umefungua kampuni yako, pia unaanza kuajiri watu kazi. The same thing that umeona Obinna akifanya. Obinna kitambo alikuwa kwenye Kiss, akakuwa kwenye ma TV, televisions pale hivyo, na saizi mnaweza ona like pia yeye ameweza kushikilia watu mkono pale hivyo kwenye Obinna TV, na there's a lot of youths wenye huwa wana learn pale hivyo. Even kuna some of the schools zenye huwa zinakuja pale hivyo, wanakuja pale hivyo pia wanafanya kama ni atachi vitu kama hizo, pia wanaona some of the things that zinaendelea pale hivyo, because the Obinna team saizi ni team kubwa, na akina Baby, akina Baba County, there's a lot of people wenye wametoka pale hivyo kwenye Obinna TV na maisha zao hazijakuwa same kulingana venye waliweza kuingia pale hivyo. Dem wa Facebook is one of the person mwenye amekuwa akiwork sana kwenye industry, amekuwa akijituma sana na amekuwa na dream kubwa sana, hata apart from some of the things that amekuwa akisema kwenye mtandaoni, mambo za magari na nini, amekuwa pia na dream kubwa sana ya kufungua even studio yake, pia yeye aweze kuanza kufanya shughuli zake, because unajua Dem wa Facebook ni content creator na anaweza kuwa na pia alianza show yake yenye inaitwa Umbea, na Umbea ni show yenye huwa ni show yenye ilikuwa ilianza tu na speed fulani yenye ilikuwa amazing, na the show ilikuwa imeshika sana ya hata kama saizi bado ametulia kidogo, hatujui the issue ni gani, but watu kuna mambo zao. But something that limeweza kunibamba ni video fulani that nimeona ikienda viral sana pale hivyo kwenye mtandaoni ya Dem wa Facebook akiwa na mamake, akiwa na babake, na kupitia the video ilikuwa inaonyesha that there's a deal that Dem wa Facebook aliweza kupata pale hivyo, na pia akaweza kuita babake like, "Dad, kuja tufanye hii job kama utaweza fix, kuja tufanye." Na hii ni kitu fulani yenye imeniweza kunifunza sana, na pia imekuwa kitu amazing sana ya kuonyesha that kuna some of the things hata ukiwa content creator, kuna some of the things that ukiweza pata usiwahi wacha mzazi nyuma. Kama babako anaweza kubali kuingi kufit mahali fulani, usimwache nyuma. Na Dem wa Facebook amefanya kitu fulani amazing, na apart from that there's a lot of things that Dem wa Facebook bado anaendelea kufanya. So hii ndio time yenye tunafaa kuendelea kumsupport na pia tuzidi kumwombea, tuzidi kuombea vijana wetu wenye na work hard pale hivyo nje, na pia our sisters. Up to there, thank you so much for watching this video. Don't forget to subscribe, leave a comment and share. Bye bye and see you in the next video.